Vitu viwili ambavyo shetani anavitumia kuleta aibu. Kitu cha kwanza, au ni mfano wa ule mti uliomwaibisha Adam, ni zinaa. Zinaa au uzinzi ni moja ya silaha ya maangamizi katika kizazi chetu. Hapa siongei tu tendo, ninaongelea mpaka na mawazo. Yesu akasema hata kumwangalia tu mke wa mtu na kumtamani tayari umezini naye. Na ni namna gani tutajilinda na hii silaha ya maangamizi ya shetani katika kizazi chetu? Soma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 ule mstari wa 15. Anasema hivi, anasema, je, hamjui miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi ni vitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha. Ina maana ya kwamba kila mara unapozini na mtu ambaye Biblia inamuita kahaba, Biblia inasema mmeunganishwa naye. Nataka ujue kwa nini katika orodha ya dhambi hii dhambi ya zinaa imeorodheshwa kama ya kwanza. Kwa nini is the top in the list? Nataka nikuonyeshe kwa nini Mungu anaichukia zinaa na kwa nini inaaibisha wengi katika kizazi chetu. Angalia mstari unaofuata, anasema, hao hamjui kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye. Asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Hii ndio hatari ya zinaa. Unapolala na mtu nje ya utaratibu, umejiunganisha naye. Na ndio njia rahisi ya kupitisha laana, ya kupitisha magonjwa, ya kupitisha mikosi. Unaweza kulala na mtu ambaye kizazi chake kilikwisha laaniwa, lakini wewe hujui. Lakini kwa sababu ya tamaa ya muda mfupi, wewe ukauza hatima yako forever kwa tendo lile la siku moja. Nimekutana watu nikuwashauri, nikuwaombea watu ambao maisha yao yalikuwa yanaenda vizuri, lakini siku moja, nakumbuka mama mmoja kule Kiela akilia mbele yangu, anasema, mchungaji, ndio mume wangu alikuwa ameanza kugeuka, anaenda huku na huku, na mimi nilikuwa nimejilinda, nikasema mimi sitakwenda huko, nina uwezo wa kwenda lakini siendi. Anasema siku moja nikakasirika, nikasema yani mimi si mwanadamu, nami wacha niende nijifurahishe kwa kwangu huko. Akaenda, anasema mchungaji, kumbe watu wote sio wanadamu. Anasema huyu baba niyelala naye, sijui alichokuwa amebeba huyu baba. Anasema toka siku nililala na yule baba, akaniambia mchungaji, haipiti siku kama sijaruka ukuta kwenda kwingine. Hiyo kitu imenipelekea kutoka kwenye ndoa, maana singeweza kuvumilia kukaa na mume mmoja. Anasema kitu kiliniingia toka siku ile. So roho ilihama kwa yule baba, imekuja ikasambaratisha ndoa ya yule mama. Alikuwa analia siku hiyo mpaka siku alipokutana na neno la Bwana na ukombozi wake. Ninaamini katika jina la Yesu, kama umewahi kuharibiwa na hicho kitu, ninakuombea leo kupitia ibada hii, ule ukuta ujengwe upya katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 17 anasema hivi, anasema lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Mstari wa 18 anasema hivi, ikimbieni zinaa. Tumeambiwa ikimbie, sio uombee. Kimbia. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Hii ndio sababu huu mwili ulioumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu unauharibu kila mara unapokwenda kwenye zinaa. Una defile mwili, unauharibu mwili. Mstari unaofuata anasema hivi, anasema au hamjui kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi sio mali yenu wenyewe. Nyinyi sio mali yenu yenyewe. Ujue kwamba huu mwili sio wako, hauruhusiwi kuutumia unavyotaka. Wewe uliokoka ulimuita Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yako. Ina maana ya kwamba lazima upate kibali kwa Bwana aliyekuokoa. Ni namna gani ni utumie huu mwili wa Bwana wako? Nisikie mtu asema amina iliyo hai. Mstari wa 20 Biblia inasema ya kwamba maana mlinunuliwa kwa thamani. O mwana wa Mungu nisikilize, ilimgharimu Baba kununua huu mwili kutoka mikononi mwa shetani pale msalabani. Sasa basi Anatuagiza mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Mungu anataka kuheshimisha maisha yako kupitia mwili wako. Korinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 8. Ni onyo kwetu wana wa Mungu, yale yaliyowapata katika mwili, ili kutuonya sisi ya kwamba tuko safarini, tunaelekea katika nchi ya ahadi, uzima wa milele, mahali pa raha ya milele, lakini tujilinde na zinaa. Iliwaangusha wengi. Ndiko anasema wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Ni vita kubwa sasa katika kizazi hiki. Unaona vile LGBT inaungwa mkono na dunia nzima. Sasa yameanza kuwa masomo kwenye midahala fulani, kwenye vyuo fulani. Kuna states kule Marekani, maeneo mengine, kwenye majimbo mengine ambayo sasa same sex, watu wa jinsia moja, ni halali kuwafungisha ndoa kanisani. Na hivi vitu vinafadhiliwa usiku na mchana. Nimeangalia kwenye website, kuna zaidi ya size 40,000 ya kuonyesha tu ngono. Zaidi ya elfu milioni 40, sio elfu, milioni 40. Na kuna zaidi ya milioni 360 kurasa za kuonyesha tu ngono. Ukiangalia kwenye Google utaona sites ngapi. Zote zinafadhiliwa kwa hela nyingi kuhakikisha hii roho inakimaliza kizazi chetu. Kanisa, ni wakati tuamke, tujue ya kwamba hatuna mahusiano na hii roho, sio rafiki yetu. Lazima tuipige vita, toka kila mahali tuipige vita. Inafadhiliwa heavily na kuzimu. Fedha nyingi zinatengenezwa just kuhakikisha watu wengi wanaisha pabaya. Kusoma katika kitabu cha Waamuzi 16 tunakutana na Samsoni, mnadhiri wa Bwana aliyeumbwa kuwa mwokozi wa Israeli, kuikomboa Israeli. Lakini Biblia inasema ikawa vile alivyomsumbua. Huyu ni nani? Huyu ni Delila. Nataka ujue leo Delila sio mtu. Delila ni mfumo. Delila ni system. Delila ni roho ambaye inaweza kuoperate kwa mwanamume au mwanamke. Akatumwa intentionally kuhakikisha kwamba ule utukufu aliyoweka Mungu ndani yako, ile sura aliyoweka Mungu ndani yako inaharibiwa na hiki kitu kinaitwa Delila. Huyu mwanamke akamsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi roho yake. Huyu mtu wa Mungu akadirika hata kufa. Mstari unaofuata ndipo alivyomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu, nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama mwanadamu mwenzangu. Nataka ujue ya kwamba wokovu ulikufanya mnadhiri. Kuna kitu ndani yako ambacho kinakufanya usiwe wa kawaida. Kuna hazina. Wewe unauangalia udhaifu wa mwili wako, lakini katika udhaifu huu wa mwili wako Mungu ameweka hazina ndani yake. Kuna kitu ambacho dunia hii inasubiri na Mungu amekiweka ndani yako. Unajuaje wewe ndio Mwokozi? Unamwona Mungu alivyomtumia Samsoni kwa mambo makubwa. Sasa zinaa. Maandiko yanasema huyu mwanamke amejua siri wapi ambapo nguvu ya huyu mwanamume imejificha. Angalia kilichotokea mstari unaofuata. Anasema Delila alipoona kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma watu kuwaita wakuu wa Wafilisti. Akasema, njoni huku mara hii tu, maana nimeambiwa yote, ameniambia yote yaliyo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao. Nataka ujue leo kuna kuzimu, kuna negotiate. Watakununua kwa pesa ngapi? Yuko tayari Yote kukununua. Kuna vitu wewe hujui umebeba, lakini shetani anajua wewe ni nani. Leo wanadamu wanakuangalia hivi, wanadhani wewe ni wa kawaida. Wewe sio wa kawaida.